الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu zangu watazamaji katika kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe. Kama kawaida yetu, kipindi chetu ni kipindi cha kukumbushana na kuelimishana na kubadilishana, kupeana ushauri katika mambo mbalimbali. Kipindi chetu cha leo tutakianza na maswali ambayo tumeyabakisha katika kipindi cha jana na kuendelea na maswali mengine ambayo yametujia. Lakini bado tunasisitiza na kukumbushana swala la simu na sauti za TV. Nafikiri huu ujumbe umekuwa umezoeleka sasa hivi. Kwa hiyo yatosha tu niseme tunakumbushana kuhusiana na sauti za TV na simu, ili wewe utakayepata bahati ya kupiga simu usiweze kujikera wewe mwenyewe na kuwakera wenzako. Katika maswali ambayo tuliyabakisha jana ilikuwa ni swali la pili la Ummu Haji. Ummu Haji yeye anazungumzia swala la kujitathmini, akitolea mfano katika ibada ya swala kwamba je, inafaa na inaruhusiwa Muislamu kujitathmini pale anapofanya ibada zake, akishamaliza akaanza kujitathmini kwamba hivi ibada hii nimeifanya kwa ufanisi kiasi gani, naweza kujipa asilimia ngapi katika ibada hii? Je, jambo hili linaruhusiwa? Kwa ufupi, jambo hili sio tu kwamba inaruhusiwa, ni muhimu kupita maelezo, ni muhimu kuliko tunavyofikiria. Swala la kujitathmini ni muhimu sana, na ndio maana mmoja kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikika akiwaambia watu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabuni wenyewe kabla hamjahesabiwa. Hii ni kujitathmini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ile innamal a'malu binniyat, kwamba mambo yote au amali yote anayoifanya mja inazingatiwa nia yake. Hili neno tu linakutosha wewe kwamba uwe unajifanyia tathmini ya kila ibada uliyoifanya, hasa katika upande wa nia, kabla hujakwenda sehemu nyingine. Nia yako wakati unaifanya ile ibada au unataka kuingia katika ibada, hebu iangalie nia yako ikoje. Unaweza ukaanza kujitathmini hata kabla hujatekeleza. Kwa hiyo kujitathmini, Ummu Haji pamoja na watazamaji wa Africa TV, ni jambo muhimu. Muislam unaposwali, ukimaliza, itathmini swala yako, jinsi ulivyoiswali, jinsi ulivyoogelea nje ya swala, na yani kiasi gani umekuwa nje ya swala na kiasi gani ulikuwa ndani ya swala, kiasi gani umezitekeleza nguzo za swala, kiasi gani umeziharibu nguzo. Yani tathmini swala yako. Na tukifanya hivi, insha Allah tutakuwa tunabadilika siku hadi siku. Na jambo hili lazima tuseme wazi kwamba swala zetu zimekuwa hazina athari kubwa katika maisha yetu. Ukiangalia sababu ni nini, utakuta sababu halisi ni watu hawajitathmini, kwa sababu swala hauitengenezi swala yako, na kuitengeneza swala yako kutatokana na jinsi unavyojitathmini, jinsi unavyoitekeleza swala, jinsi unavyoifahamu swala, ulivyoisoma na unavyoitekeleza. Ndio kama vile ilivyofundishwa Mtume swalla salam anasema, swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Sisi hatukumuona Mtume huyu hapa kasimama anaswali, lakini wako watu walimuona na wakaandika, yapo maandishi yanatuambia Mtume kuwa akiswali hivi, akiswali hivi, akiswali hivi. Itathmini swala yako ukilinganisha na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kwenye nia mpaka kwenye salamu.
Tukifanya hivi, maana yake kwamba siku hadi siku tutakuwa tunarekebisha baadhi ya matatizo yaliyomo ndani ya ibada zetu ikiwemo swala, na mwisho ibada zetu zitakuwa nzuri. Na ibada zetu zikiwa nzuri zitatusaidia sisi kubadilika. Mojawapo ni ibada ya swala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza maovu na mambo machafu. Kwa hiyo swala